Haya yalikuwa ni maeneo ya mapambano kati ya makundi ya waasi hapo awali, lakini hivi sasa yamegeuzwa kuwa mashamba kwa ajili ya kilimo na mifugo ya wakazi. Baadhi ya wanaofanya shughuli hii ni vijana walioachana na makundi ya waasi na baadaye kuamua kujiunga na mradi huu wa kilimo cha mahindi kama njia ya kujitengenezea ajira na kuwawezesha kuondokana na umaskini. Miaka 10 iliyopita haikuwa rahisi kabisa kuwapata vijana wanaoishughulisha na kilimo katika wilaya hii ya Masisi licha ya utajiri wake wa udongo wenye rutuba. Vijana hao wanaojumuika katika kundi la maendeleo wamedai kuwa jembe ni bora kuliko silaha ama uchimbaji wa madini kama ilivyozoeleka na baadhi ya vijana hapa nchini Kongo, kama anavyobainisha hapa Maendeleo Claude, kijana mkulima.
Juu kusudi tulime, tuliona kama jembe njo ya kwanza mwa Masisi yetu, juu watu wamingi walishajiingilia mu mafugo, wengine mu vinyangara. Sasa sie tu huku kwetu jembe njo tunaona njo ya kwanza, njo maana tunakuwa limea hii mihindi hapa.
Chombo hiki kinachotumiwa hapa kwa ajili ya kupata punje za mahindi kabla ya kusagwa kinatumiwa kwa mara ya kwanza na vijana hawa wenye uzoefu mdogo katika teknolojia ya kilimo. Kwao imekuwa njia mbadala ya kufanya kazi kwa uharaka. Hata hivyo, baadhi wanasema kwamba kujiunga kwao kumewasaidia kuondokana na shughuli za uchimbaji madini yanayosababisha wengi wa vijana kupoteza hata maisha yao.
Hii kazi kutusaidia kulima hii mihindi inatusaidia kwa juu tusitiende kule mu maminerais, kusudi tusitiende mu kufaa bredere mu mashamba. Hivyo hapo tunakuwa mzuri sana.
Anise Kimonyo, mratibu wa kundi lililoanzisha mradi huu unaowajumuisha wakulima zaidi ya 1000, hapa anatoa kwanza maelezo kuhusu mradi huu unaolenga kupambana na umaskini katika wilaya hii ya Masisi ambamo bado kuna usalama mdogo unaosababisha watu kuzipa kisogo shughuli za kilimo na ufugaji.
Population ya hapa kando kando karibu wamepata maisha. Maisha namna gani? Wamekuja wametumika preza, tumewalipa makuta, wamekuja wakiomba msaada fulani, tumefanya, tumeusi kuwafunza, tumecontribute kuwafunza kama ni kweli kupitia mulimo tunaweza tukaganyia maisha yetu, ni kupitia mulimo tunaweza tukalinda afya ya jamaa yetu kwa kukula mzuri na kwa kupiganisha njaa. Ni kugumu sana kusudi mtu akuwe na iko njaa aende lima, aende chimbula minerais. Ni kugumu sana mtu akuwe na iko njaa aende chunga ng'ombe. Ni kugumu sana mtu akuwe na iko njaa aende fanya kazi yoyote. Ndio maana tumewaza kama ni kweli tunapaswa anzia kwa mulimo, na hii mulimo itatusaidia poke tu développer territoire yetu tuji.